Vizuri eh? Bwana, kama Geita amesumbua.
Kawaida kwa sababu mechi imechezwa kihalali. Siku zote mechi ikiwa ya halali matokeo yanakuwa ni magumu. Yes, kwa hiyo tulitarajia tu game itakuwa ngumu kwa sababu Yanga tunacheza kihalali. Tukishinda tunashinda ushindi wa jasho na damu. Sisi hatuna vilainishi kwenye michezo yetu, ndio maana unaona games zinakuwa ngumu, lakini mwisho wa siku kutokana na quality yetu tunashinda game. Lakini game zetu zimekuwa ngumu kwa sababu ya uhalali. Hicho tu ndo ambacho kinafanya game za Yanga zionekane ngumu.
Kwa hiyo michezo ambayo mlimpiga 3-1 mlikuwa na kilainishi.
Hapana, mchezo wa 3-1 ulikuwa ni mgumu sana kama uliangalia kipindi cha kwanza. Lakini kipindi cha pili tukaongeza nguvu ndani ya kiwanja. Nabi akaweka wachezaji quality zaidi. Wakaja kubadilisha game wakina Stephane Aziz Ki, ukaona mpira ukatembea, tukaweza kushinda mabao 3. Na leo tulijua tu game itakuwa ngumu kwa sababu Geita asingekubali kufungwa na Yanga mara mbili mfululizo. Ndio maana alikuja akajipanga, lakini kwa kuwa Yanga ni kubwa zaidi hapa Tanzania na Afrika, tumeweza kushinda game ya leo. Tunamshukuru Mungu kwa kufuzu robo finali nusu.
Sawa. Baada ya Mtibwa, mtani anakuja naye anapiga watu 5.
Simba hawezi kuifunga Yanga kwa sababu aina ya kikosi alichonacho Simba, quality ya wachezaji wake mmoja mmoja ni wana wachezaji dhaifu sana, lakini pia wachezaji wao wamezoea kushinda mechi zao si kwa uwezo wao. Wanakwenda kukutana na miamba ya soka Afrika na Tanzania. Yanga, yani sisi Yanga tukifanyaga kazi ngumu kama tulioifanya msimu huu ya kwenda robo finali kwenye michuano ya CAF Confederation Cup, huwa tunatafuta pa kujipozea. Sehemu kujipozea uchovu wetu wote tunakwenda kumtulia Simba, kwa sababu mara nyingi sana tumekuwa tukijisuzia kwake. Yaani kila mtu ana kisusio. Sisi kisusio chetu ni Simba Sports. Hakuna timu tulozoea kuifunga Tanzania kama Simba. Hakuna timu tulozoea kuifunga Afrika kama Simba.
Lakini kama safari hii wameimarika, wako vizuri.
Wawe vizuri, wawe vibaya, watabaki kuwa visusio vyetu. Tukichoka tunakwenda kujipooza kwenye timu ya Simba kwa sababu
Baleke amewaka.
Baleke ni mchezaji wa kawaida. Nasema leo mimi sio mtabiri wala sio mchawi. Jean Baleke hawezi kupiga on target kwenye lango la Yanga siku ya tarehe 16. Hata shuti moja. Niko tayari kuwekeana shilingi 500,000 kwa mtu yoyote ambaye atahitaji bato na mimi. Nasema hivi, Jean Baleke hapigi shuti on target hata moja kwenye lango la Diarra.
Lakini kuna Balala Saido, Balala Chama kule kwa wekundu wa Msimbazi.
Saido ni mchezaji mzee. Akili za mchezaji kama yule, tuna vijana sisi, tuna Ibrahim Bacca, tuna Bakari Nondo Mwamnyeto. Hawa ni vijana wadogo wadogo sana. Hawezi kuleta bato na wachezaji wadogo kama hawa. Yeye umri wake umekwenda, hana kasi, mpira wake wa kawaida. Lakini Chama ni mchezaji ambaye hajawahi kufanya vizuri hata kwenye dabi moja. Chama ni mchezaji wa kawaida, cha kwanza. Yuko slow, hana kasi, na sisi tuna wachezaji wenye kasi. Nakwambieni, Simba tukimkosa kosa sana tutapiga 3. Lakini malengo yetu ni kupiga goli 5 mpaka 6. Na inawezekana kwa wachezaji wetu tulionao.
Yaani Simba mnataka mumpige 5.
Simba anakufa goli 5 siku ya tarehe 16. Lakini mpira ukidunda tutapiga goli 3 ambao mashabiki tutatoka tunalia pale. Kwa nini tuifunge 3 timu ya kawaida kama Simba? Mabeki sasa hivi wa Simba wameanza kukimbia. Inonga kakimbia, ataikosa dabi. Anaweza akaikosa dabi. Lakini Onyango anafikiria kujiumiza dhidi ya EF kwa sababu haitaki dabi. Kapombe ameshaumia, haitaki dabi. Manula mwenyewe hataki kusema afya yake anajisikiaje kwa sababu haitaki dabi. Kwa hiyo nasema wale watakao kuwepo, Mohamed Ouattara na yule Kennedy Juma, watakiona cha mtema kuni. Hawa ndo wataeleza kwa nini kilichomnyoa kanga manyoya ni nini. Watakuja kuambia wenzao ambao watakuwa hawachezi hiyo mechi. Moto umeandaliwa na shughuli itakuwa pevu kweli kweli. Tunataka tumalize mechi ndani ya dakika 20 tu tumemaliza hesabu zetu.
Asante.
Hapo.